Nilikuwa nataka kuwabariki kupitia maji. Bwana Yesu atukuzwe. Kitabu cha Ezekieli, pia nisomeni afu msome kwa miguu yako tu. Hii kitu niliongeleshwa juzi na Mungu na nimeona kuna baina ya watoto wamekuwa wakiniambia hicho kitu. Ezekieli 35:26 inasema nini? Ondoa kitabu karibu na wewe. Bwana Yesu, hii ni bomu ya kuondoa laana, ya kuondoa roho ya jiwe ndani yao, ya kuondoa Baba yangu laana katika nchi wanayoikalia. Yesu, na nchi wakubali, maana ulisema katika kitabu hicho cha Ezekieli ya kwamba utanyunyuzia maji safi nao watakuwa safi, nao utaondoa roho ya jiwe ndani yao, nao utaondoa vinyago kwao, nao watamiliki nchi uliambia baba zao wataimiliki. Bwana Yesu, Nairobi, Kitengela, Athi River na iwakubali mahali wanaishi wakubali kwa biashara, mahali wanaishi kazi wakubali, ndoa wakubali, waendelee wakamiliki na kununua mashamba kwa jina lako Yesu. Hawatauza bali Yesu watanunua kwa jina lako Yesu, wamiliki biashara kwa jina lako Yesu. Maji haya si maji tena, bali ni damu yako Yesu. Mwanzo 1:1, Roho yako alikuwa ndani ya maji na ukanena neno moja na ulimwengu ikapata kuwepo. Nimenena kwa hii maji, yoyote maji haya yatamwangukia Yesu yakianguka katika ardhi wakubali, maana ardhi ililaaniwa, ardhi hii iwakubali Bwana Yesu. Ukasema nao utanyunyuzia maji safi watakuwa safi, na utanyunyuzia mvua ya baraka na watabarikiwa na uzao wao. Yesu, maji haya ninapofanya vile maandiko imesema, Bwana Yesu, si watumwa tena, maana uliniambia hivyo kuanzia juzi niyafanye mambo haya. Na pia umezungumza na watu wawili mahali hapa kwa sababu ya kunikumbusha ili neno Bwana Yesu. Hilo ni thibitisho tosha, ni wewe umenema, umesema nifanye jambo hili. Asante Baba yangu, kwa jina la Yesu nishikota kuamini. Hiyo andiko ilikuwa isome kwa haraka haraka haraka, tunachelewesha watu.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Aha.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu
Aha. Aha. Hizo bahasha ziweke mahali kwanza, nataka kunyunyuza maji.
na kuzitenda.
Nanyi mtamiliki nchi niliambia baba zenu mtaimiliki. Soma kwa miguu yako. Bwana Yesu ukasema nao utanyunyuzia maji safi nao watakuwa safi. Na ukasema nawe hizo bahasha zitolewe mbali kubeba maji. Bwana Yesu hizo bahasha zitolewe kule mbele kwanza. Bwana Yesu nawe ukasema utanyunyuzia maji safi nao watakuwa safi. Kuna mtu amejaribu biashara ikashindikana. Kuna mtu amejaribu kutafuta kazi ikashindikana. Kuna mtu alikuwa na roho ngumu ya kufanya biashara na kazi. Kuna mtu alikuwa na roho ya jiwe, alikuwa amewekewa roho ya jiwe kwa ndoa yake. Nao ukasema utanyunyuzia maji safi nao watakuwa safi. Na Yesu ukasema utaiondoa roho ya jiwe, nawe utaiondoa roho ya jiwe iliyo ndani yao Yesu. Yesu, kila roho ya jiwe iondoke ndani yao Bwana Yesu, na kila roho ya jiwe na iondoke ndani yao Bwana Yesu, kila roho ya jiwe iondoke ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninaomba kwa jina lako, maji hayo ukaumba nayo ulimwengu. Yesu, maji ni ya utakaso, watakasike, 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 watakasike jina lako Yesu. Yesu, hakuna roho ya utumwa tena, hakuna roho ya utumwa tena ndani yao Bwana Yesu. Yesu, wabarikiwe kwa jina lako Yesu. Ninawatakasa kwa jina lako Yesu. Ninawatakasa jina lako Bwana Yesu. Ninawatakasa kwa nguvu zako Yesu. Yesu, wabarikiwe kwa nguvu zako. Hakuna Yesu roho ya utumwa ndani yao. Yesu, pokeeni roho mpya ya kazi, pokeeni roho ya kuendelea kwa jina la Yesu. Mumiliki ardhi na mmiliki ardhi na mmiliki ardhi na umiliki mashamba kwa jina la Yesu. Mkamiliki biashara, wala msiwahi kuwa watumwa kwa jina la Yesu. Yesu, umesema umeondoa roho ya jiwe na utanyunyuzia maji safi na watakuwa Safi, na utaondoa roho ya jiwe ndani yao, na utaondoa roho ya vinyago kwao. Hakuna urogi, hakuna uchawi, na utawatakasa. Watamiliki nchi, watamiliki mashamba. Bwana, mji wakubali, ardhi wakubali, pesa iwakubali, biashara iwakubali, ndoa iwakubali, kuanzia sasa Yesu, maana uliumba dunia kwa neno lako, ukayatupa yale maji juu, na ukasema na kuwe na anga. Na Bwana Yesu, yale yaliyobaki na ukasema yajisanye, ukaita yale ni bahari, na ukasema kuwa na nchi kavu. Bwana, na giza ilikuwa utupu katika nchi yetu, na ulipoyashika yale maji na ukasema na kuwe na mwanga, mwanga ukasema ni mchana. Wapate malango ya ufanisi waendapo watokapo, Yesu wabarikiwe, wasikuwa watumwa, watu watumikie. Bwana Yesu, wasikope wakopesha watu kwa jina lako Yesu, wakamiliki majumba, wakamiliki magari. Yesu, wakuwe malandlady kuanzia sasa, wakuwe landlord Bwana Yesu. Wanaporudi nyumbani kwao ni mavalisha mwili mpya na kuwabatiza kwa jina lako Yesu. Asante Baba yangu, ni kwa jina la Yesu nimeshukuru na kuamini. Mpe sadaka kubwa ya makofi. Usijali kwa sababu umekuwa ya maji, chukua sadaka yako yalete madhabahuni. Hiyo ni sacrifice unainenea. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tonya tuijue, ndiye mfalme wetu pia, na mtii njoo, njoo
Na furaha tutaiona,
twaiona
mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana
sana kuonana.
na milele kukaa.
Bwana Yesu atukuzwe. Sikiza sana semapo,
Asemapo
huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana. Bwana Yesu, ni kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, mioyo zao zilikuwa zimewekewa roho ya chuma, na nchi yao ikawa kama shaba, na nchi ya na ardhi yao ikawa ya mavumbi, mvua wa mavumbi. Lakini leo Yesu tumebadilisha, nchi yao haitakuwa shaba na ardhi yao haitakuwa chuma, na mvua yao haitanyesha mvua ya mavumbi tena, bali itanyesha mvua ya baraka, ambaye Yesu ni maji ya baraka. Yesu, hakuna laana kwao. Wabarikiwe maongeo ya kondoo zao, wabarikiwe maongeo ya ng'ombe zao, wabarikiwe chombo chao chenye unga, kibarikiwe na ghala lao, kibarikiwe Bwana Yesu na hazina yao, wabarikiwe mjini, wabarikiwe mashambani, wabarikiwe watokapo, wabarikiwe waingiapo. Yesu, hawatakuwa watumwa tena kuanzia sasa, bali watu wawatumikie. Yesu amekutolea dhabihu na sacrifice, inene maisha mapya katika maisha yao, wabadilishiwe, wapewe nyota zao Bwana Yesu. Yesu, ninazikata kamba za utumwa jina lako Yesu, ninazikata roho ya madeni na kuombaomba Bwana Yesu, ninaharibu roho ya magonjwa ndani yao Bwana Yesu, kupitia hizi simu ziunganishe na watu wa maono Bwana Yesu. Ninaharibu kila madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya kiuganga, madhabahu ya failure, madhabahu ya baba zao, madhabahu ya mama zao za failure, madhabahu za mababu, hata na majina za ukoo, wakatanishwe nayo kwa jina lako Yesu. Wapokee roho ya ufanisi na roho ya ushujaa. Ninakemea mahali wanafanya kazi, nakemea maadui pale kazini, ninakemea mdudu mharibifu jina lako Yesu, mdudu wa magonjwa, ninakemea anayeharibu wasipate mshahara wao, ninakemea yule mwenye wivu anayeonea wivu kazini ili wasipate mshahara, anayefanya mishahara na ikatwe. Ninakemea mdudu wa madeni na lori jina lako Yesu, ninakemea roho ya magonjwa, ninakemea roho ya divorce na roho ya failure, kila roho inayoleta umasikini. Ninakemea magonjwa ya hernia, pressure, ulcers, magonjwa ya kila aina kwa watoto, pesa zao hazitaenda kwa magonjwa tena, Wala kwa madawa tena, hawatakuwa customer madaktari tena. Yesu wai uishi ndani yao, Yesu wai uishi ndani yao, Yesu ukombozi ndani yao, hakuna utumwa ndani yao. Ewe sadaka, uanze kunena kwa jina la Yesu. Wameleta magonjwa, wameleta mizigo mizito, wameleta mizigo ya madeni. Bwana Yesu, wengi wao nimeweza kusema nao katika jambo la unabii. Unabii huo na utimie ndani yao kwa jina lako Yesu. Unabii na itimie ndani yao kwa jina lako Yesu. Wiki ijayo watakuja na ushuhuda. Ninawaweka huru kwa jina lako Yesu. Ninawatumia roho ya kazi ndani yao. Ninaweka roho ya ndoa na roho ya kazi. Watafutwe kwa jina lako Yesu. Watafutwe jina lako Bwana Yesu. Waunganishe na watu wa maono kwa jina lako Yesu. Waunganishe na madhabahu hai, watetee na uwapiganie. Yesu, atakayewalaani utamlaani, atakayewabariki utambariki Yesu. Miguu yao na ibarikiwe, mikono yao na ibarikiwe, uzao wao na ibarikiwe Bwana Yesu. Wasiwahi pokonywa pesa zao, wasiwahi pokonywa mali yao kuanzia sasa wanapotoka mahali hapa Bwana Yesu. Ninakushukuru, pesa ziingie kwa hizi simu, pesa zitumwe kwa hizi simu, pesa zitumwe kabla hawajatoka mahali hapa, katika jina lako Yesu. Mikono zao zishike pesa na zishike mifugo. Wengi wanatamani ufugaji wapokee, wengi wanatamani ukulima wapokee, wengi wanatamani kuajiri na kuenda kazi kwa jina lako Yesu. Wengi wanatamani biashara wapokee. Hakuna watumwa tena, hakuna utumwa ndani yao. Bwana Yesu na Mungu wangu, ninasema ni asante kwa dhabihu hiyo, umeleta mizigo mizito kwako, nao wamepokea nyepesi, wapumzishe wakuone Bwana Yesu. Hakuna tena kuitwa mtumwa ndani yao. Na kushukuru kwa ondolea maadui, wametumia mwili wako na damu yako Yesu. Wabarikiwa tokapo, wabarikiwa endapo. Asante Bwana Yesu. Sadaka hizi kubalike mbele zako, sadaka hizi kubalike mbele zako, sadaka ikubalike mbele zako, wasikuwe watumwa katika nchi yao tena. Kwa jina la Yesu nimewafungua kila kifungo. Naomba kushukuru na mtu aseme amen. Nyosha mikono zako hivi, nene tu hizo mikono kwa jina la Yesu. Nene hizo mikono tu, ambie sitakuwa mtumwa. Mwambie Bwana Yesu, nitashika pesa na kazi ambayo nimeipanga itatimia kwa jina lako Yesu. Kazi yangu itatimia, maana unabariki kazi ya mikono yangu. Yesu, bariki hizo mikono kuanzia sasa. Yesu, bariki hizo mikono kuanzia sasa kwa jina lako Yesu. Yesu, bariki hizo mikono kuanzia sasa kwa jina lako Yesu. Yesu, bariki hizo mikono kwa jina lako Yesu. Wakitoka mahali hapa waitwe kazi, wasiajiri, waajiri watu Bwana Yesu. Yesu, nakushukuru maana hujawahi nidanganya, na ili ni ukweli na ni ukweli na ni ukweli. Yesu, wanaenda kupokea fedha, wanaenda kupokea amani na urejesho. Aliyekuja akiwa mgonjwa arudi akiwa amepona. Asante Baba yangu, hizo mikono zibarikiwe. Yesu, watumwa tena kwa jina la Yesu, nendeni mfanikiwe. Amen. Asante Yesu. Kuna mtu anataka kutoa fungu la kumi? Fungu la kumi. Hiyo ni fungu la kumi. Bwana Yesu atukuzwe. Kama kuna mtu anataka kutoa fungu la kumi pia unaruhusiwa. Kama kuna mtu anataka kutoa pia sadaka, tuna ziko hapa za bahasha za sadaka. Usiseme kwa nini pastor amesema hivyo. Zote mbarikiwe kwa jina la Yesu. Chairman leo anatufungia mkutano wetu.
Asante. Niko na jambo kiasi nilikuwa nataka kuelezea kuhusu hizi bahasha.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hapa tumeona maybe wengi wetu tunachanganyikiwa hizi bahasha. Kuna bahasha yenye umepewa ya sacrifice. Kuna bahasha hii ya sacrifice. Juu leo ilikuwa ni siku ya meza ya Bwana, ndio umeona tumetumia hizi bahasha za sacrifice. Kuna bahasha za offering ya kawaida ya kanisa ziko hapa. Hizi ni offering yenye tunatoa kanisani every Sunday. Na kuna hii ya tithe. Ukiona hapo imeandikwa January up to June. Alafu kuna wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tithe inamaanisha nini? The 10% of your income. Maybe kuna yule unapata daily ama weekly. Unapopata weekly yako, salary yako ama kutoka kwa biashara yako, kuna hapa Jumapili ya kwanza ukitoa tithe yako utaindicate hapo yenye umetoa. Na naomba tukaweze kuandika majina katika hizi bahasha za tithe juu ya records. Kwa hivyo Hizi bahasha venye mnaziona zimeandikwa si Juni mpaka Disemba. Kwa hivyo utaandika jina lako na hii bahasha utakaa nayo. Wakati utakuwa unatoa tithe yako, utakuwa tunatoa hiyo tithe ndani alafu tunakurudishia kwa itakuwa na jina lako. Kwa hivyo tusichanganyikiwe, kuna hii tithe fungu la 10. 10% kwa Mungu ni lazima. Wakati Mungu amekubariki na biashara ama uko na mshahara mahali unapata, usipomtolea tithe huwa tunasema umemuibia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tithe iko hapa hivi.
Amen.
Wale wanapata monthly, kuna wale wanapata weekly, daily. Iko hapa hivi tuweze kumtolea Mungu. Na hii ni sacrifice. Leo tumeifanya kama sacrifice kwa leo tumekuwa na meza ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wale venye pastor amesema maybe hii ni offering, not sacrifice. Offering. Ukiwa na sadaka yako ulikuwa umepanga ya kwamba leo unaenda kutoa katika nyumba ya Bwana, utamtolea. Ili apart from that sacrifice yenye tumetoa, but kuna church offering ukiwa nayo unaweza mtolea Mungu pia. Ni hayo tu, mkaweze kubarikiwa.
Yesu abariki. Jumanne sitakuwa, nitakuwa Western. Tukutane na nyinyi Friday. Bwana Yesu atukuzwe. Na usiogope wewe uje. Vile nimekunyunyuzia hiyo maji, nimekutakasa. Usiende uogope uchawi, enda ukanyage. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe si mfungwa tena. Asante. Karibu chairman, utuweze kutumalizia na ibada yetu, alafu tumlete mama mmoja.
Atukuzwe tena. Hakika ni Jumapili njema, tumekusanyika hapa. Tunasema ni asante wale ambao wameweza kufika. Naona kuna wengine hawajaweza kufika. Vile Apostle amesema, kila siku ni siku nyingine ya kumtukuza Mungu. Basi naarifiwa na nilikuwa nimeona, ila nilikuwa nimesema itafanyika pengine hapo mwisho. Kuna mgeni mwenye ametutembelea leo na amesema atashiriki na sisi. Ningesema tu aje hapa mbele. Ako wapi? Kuna mwenye amekuja nyuma. I think naona sura mgeni. Kuna yule amekuwa hapa tayari amekuja akasema. Kuna mwenye amekuja nyuma. Akaje tu akatusalimie tu, tuambie ni nani, ametoka wapi. Njoo tu. Njoo tu. Karibu. Naona amevaa kipuani. Huku ndio nimekaa karibu miaka 7.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Masi, nimetoka Syokimau. Nimekuja kuwatembelea.
Mpigie makofi.
Siwezi nikisema nitakuwa nashiriki nitakuwa nawadanganya.
Okay.
Ni hivyo tu.
Karibu Masi. Mkaribishe kwa makofi. Haya, Jumapili nyingine kama Super Metro itapita hapo asubuhi pia unaweza panda tu. Alafu ukajipata pale inaitwa yogurt, Vanillas. Unashikia pale Vanillas, unaingia na huko. Huwa naita yogurt. Sawa. Okay. Ni hayo tu, namkaribisha director Nicole.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Kama umebarikiwa sema amina. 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 Amina.
Hey,
Umelegea aje?
Tuko sawa.
Najua mnaumwa. Lakini hata hivyo, si Mungu ametuweka mpaka saa hii. So imba kama uko na wewe. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. Simama, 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 simama. Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Yawe, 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 yawe.
Hey, Yahweh.
Yawe, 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 yawe.
Hey, Yahweh.
Yawe, yawe.
Hey, Yahweh.
Yawe, yawe.
Hey, Yahweh.
Yawe, yawe.
Hey, Yahweh. Hey, Yahweh.
Ruka ruka.
Yahweh. Hey Yahweh.
Kama umebarikiwa salimia mwenzako.
Hey Hey Yahweh.
Kama umebarikiwa salimia mwenzako.
Hey Yahweh.
Yawe yawe, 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 yawe.
Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Amen. Wow.
Naona kweli tumebarikiwa, si ndio?
Amen.
Nikiongeza jingine ama nipunguze nitakuwa nimekosea.
Amen.
Changu ni kuwashukuru wote waliohudhuria ibada, tunaendelea vizuri.
Amen.
Ukiona mwenzako huko nje, mwambie akuje asikie kitu. Kuna mahali kuna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama so far hujasikia kitu?
Ipo.
Kipo kitu ama hakuna? Kwa hivyo umwamishi kwa kanisa yake, lakini unamwambia kuja leo tushiriki kwa kanisa yetu.
Ipo. Amen.
Kutoka hapo ataamua. Sawa sawa?
Yes.
So far I thank God. Sina cha kusema, ila viongozi tubakie tu kidogo, dakika 5 tu tusemezane jambo moja. Sijui kama kuna lingine kama apostle. Wale wanaenda ubatizo naambiwa wapatane na apostle hapa nje waseme jambo moja au jingine. Na tafadhali wale watu wa mbali kina John Cena, boss, nasema boss lady au nasema aje? Ruth. Sometimes on Friday kwani mnakuja fellowship once in a while, si kila siku. Saa hapa sitakuita, unawaitanga aje? Ninja.
Ninja.
Once in a while tafadhali kujeni fellowship on Friday. Once in a while, sijasema kila siku. Ukikuja hii Friday wengine unaweza shikana, at least ukuwa na huo ushirika, si ndio? Na tumuite Mungu mahali hapa. Mimi naona Mungu anaendelea kutenda na nafurahi sana sana sana. Anajua mkesha wenye tulifanya last night na kifungo chenye tumekuwa kwa kifungo hatutatoka bure. Sema amen. Kwa hivyo tuendelee na kuencourageana na tuombee apostle wetu. Najua there is something here, si ndio? Kwa hivyo mbarikiwe, muwe na wiki njema. Viongozi tubaki kidogo, tusemezane jambo moja au jingine na tubarikiwe. Asante. Yes. Tutaambiwa kama tutafungua ama tutaendelea kufunga tu. Hiyo siwezi sema. Kwa hivyo nataka kumuita, tamuita nani sasa? Irene akuja atufungie ibada kwa maombi.
Amen.
Oh, chairman, sorry. Na wote watatufungia tu. Irene akuje atufungie, alafu chairman afunge kabisa. Mbarikiwe sana.
Amen.
Ninja.
Wewe unafunga kabisa. Anarudishia milango. Naweza ombea hapa?
Mm-mm.
Naomba tufunge macho tuombe.
Microphone.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ni wakati ulio mama, tunaja mbele zako kwa shukrani zetu tukisema ni asante. Mfalme mkuu, ulikuwa pamoja nasi tulipoanza ibada hii Bwana, tumekuona kwa ukubwa Jehova, umetufungua katika vifungo ambao shetani alikuwa ametuweka chini. Bwana, tunasema ni asante. Uhimidiwe siku zote Jehova.